Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijasema kikubwa, sisi kama kamati yetu chini ya mwenyekiti wetu Mwakanani Bishop, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia kuweza kuandaa sherehe hii. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeona Mungu akitusaidia. Wazee kama hawa tunaposimama kuwafariji na kuwatia nguvu ni jambo jema mbele za Mungu kabisa na mbele za kanisa. Sasa sisi kama kamati tuliandaa zawadi, na hii zawadi tumeshaipeleka moja kwa moja kwenye akaunti ya mzee shilingi milioni 3. Oniombe mwenyekiti amkabidhi hii slip mzee wetu kwa niaba ya kamati. Karibu. Basi tunashukuru na kamati mnaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na tena Bwana asifiwe. Niseme mimi kwa niaba yangu mimi pamoja na kanisa letu, Mzee Mwisabila ni baba yetu. Haleluya. Nasema Mzee Mwisabila ni baba yetu. Ndio maana wote tumekusanyika, tuko mahali hapa. Nikawa na tafakari vizuri. Kuna kipindi nilikuwa na shida, lakini shida yangu sikujua jibu nitalipata wapi. Nilipokuja hapa mzee akaniombea, shida yangu iliisha. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nilikuwa natafuta uwanja mkubwa wa kujenga kanisa Dar es Salaam. Uwanja wa kwanza niliambiwa bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili niliambiwa bilioni 1. Uwanja wa tatu niliambiwa milioni 800. Kwa kila jitihada nilizokuwa nazifanya ziligoma. Lakini mzee huyu akawa amenialika nikaja kufanya semina kanisani, na ndani ya semina ile Bwana akasema nami nikatoa sadaka fulani hivi, lakini maombi yale mzee aliyoomba, nilipofika Dar es Salaam nilipata uwanja kwa milioni 120. Kutoka bilioni 1 nikapata uwanja ule ule kwa milioni 120. Bwana asifiwe. Ninashuhudia, nasema Apostle Maboya mzee hapo amesema huyu mzee akikuombea maombi yanaenda moja kwa moja. Hajasema kwa sababu ya kumpamba, anasema kwa sababu ana ushuhuda. Na tuko hapa kumpamba mzee, tuko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyotenda kupitia mzee huyu wakati anatuhudumia. Sasa kama nesi amekudunga sindano na sindano imeingia na ulikuwa unaumwa ukapona, huyo nesi lazima useme sindano yake ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sirefushe maneno. Zaburi ya kwanza mstari wa 3, kuna maneno mazuri hapa. Anasema mtu huyu Mwisabila atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vito vya nini? Vya maji, Wekeza akiba pale ya shilingi milioni 1 kukutunza wewe na mama, usipate shida, maziwa, sukari. Nafikiri milioni 1 mzee itasaidia kila mwezi, kila mwezi itakuwa ni milioni 12. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amina, amina, amina. Asante.
Tunakushukuru na Mungu akubariki. Baada ya hapo, ninaomba nimwombe baba sasa awe na neno la kusema, neno la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana kamati ya maandalizi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kazi iliyomtumikia kwa muda mrefu, na sio kwamba ndio mwisho. Alifika hapa Mchungaji Malonde wiki iliyopita akamhubiri mtu mmoja, wanasema kwamba aliishi miaka 900. Mwisho wake hakuonekana alikozikwa, alizikwa na Mungu mwenyewe. Hii yangu hii 75 sio mwisho. Nitaishi, nitalitumia jengo hili mpaka nizeeke kweli. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote, wachungaji na kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam, kutoka Sumbawanga, Makaleli kwetu, Kyela kule. Hapa nikisimama hata watoto wangu wanajua, nasema ule ni Mfyele. Nina watoto wengi, sio watu wawili. Nafikiri washirika wangu sasa wameona yale yanayoshuhudia. Mama yangu Mama Kalambo anasema namwambie mwenyewe ni Mfyele. Niseme maneno machache kama nilivyosema ndugu yangu, wengine kweli wataondoka na mabasi. Nataka niwaambie wachungaji vijana, kufikisha miaka hii mnayoiona waliohakika hawa si mchezo. Mnasema sijui nyani mzee amekwepa mishale mingi, nyani amehepa mishale mingi kabisa, nimekwepa mishale mingi. Na Makoja yuko hapa, umenikumbusha mwanangu. Moses Kulola alipofukuzwa sikujua, nikawa naambiwa kama saa hii kwamba una habari Kulola wamemwita Arusha, wanaenda kumfukuza. Yule mtoto aliyeleta ile trela akasema, nani amesema? Akasema ndivyo ilivyo, hivyo ameanza kukusanyika Arusha na mtoto. Nikamuuliza, nasema kweli amekosea nini? Alienda siku kuhubiri wapi? Kwa Kinondoni alikokataliwa. Nini? Sikulala. Niomba usiku kucha nikiwa hapa. Na nataka kuambia kwa nini na mafanikio makubwa sana. Sikwenda kwa mchungaji yoyote. Nilimtafuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Ndimbo, mtu wa benki, sasa ni marehemu. Nikasema mzee Kulola yuko Iringa kwa Mlumbi anahubiri kule. Unayo simu yake? Akasema ndio. Nikasema naomba pigia Mlumbe, nikapata sasa na yeye marehemu. Akasema namuomba mtumishi wa Mungu Kulola, nataka kuongea naye. Akasema ameniambia sipokee simu yoyote, nimechafuliwa kweli, naenda kufukuzwa Arusha. Nikasema mwambie Yule mzee ndipo akamwambia, amke. Sasa alipoamka akasema, wewe nani? Nikataja jina langu, akasema sitaki kuongea na wewe. Nini unataka kuniua? Na anaenda kufukuza. Nikasema wewe sikia maneno, usikatae kabla sijasema. Mimi naweza kwenda Ujerumani, kinanisumbua. Nisikie tu. Ndipo akasema sikiliza vizuri. Mimi wakati wa usalama kama watu ni mchungaji wa Mwanjelwa hapa. Nikasema nasikia unaenda kufukuzwa Arusha. Sina wewe. Nikasema mimi sifukuzwi. Nikamwambia mimi sikubaliani na kufukuzwa kwako. Ukimaliza mkutano Arusha, njoo Mwanjelwa. Akaniambia wazazi wako wote wamenikataa. Nikasema mimi na kanisa la Mwanjelwa, wewe ni mtumishi wangu. Na washangaa watu wanaonitukana tukana, siwajibu na waangalia tu, kwa sababu hawajui mwanzo wangu. Nikasema nimekubali. Akasema nimekubali. Nikasema nakuomba mpige simu mchungaji naje pale Masaka, amlete mke wako kutoka Mwanza kwa ndege hapo akatue Temeke. Utakapotoka kule upitie kumchukua uje Temeke. Ni kweli akampigia marehemu Isaka, baba yao hao wana mimba hapa. Akasema Mwaiseke, akasema hivi Mwaiseke, akalia Kisukuma, akasema niko natafuta njia. Akamwita mama Koba, akafika Temeke. Isaka wa Mungu akanikatia tiketi ya treni wakati ule, nikaja nikampokea Colorado. Huku wamechachamaa kweli. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya naomba kibali, nina mkutano kesho kutwa. Tena wa haraka. Nani anakuja? Mosi anampa. Sasa mlete. Kulikuwa katibu, sitaki kumtaja jina. Akaenda akamwambia mtu mmoja. Yule mtu anayempinga akaenda pale, akamwambia nitakuweka ndani. Ukitaka mkutano na uweke. Sasa unasema bwana, mwanzo wa EAGT hapo watakuwa. Nililala nikasema nitakufa na wewe. Sasa mwanangu mwenyekiti amesema msema sasa tutafanyaje? Kama unataka kula maharage mchana wanakimbilia nini? Wanakuja kufanya nini? Wasijue kitu namna gani kutegemea Mungu. Basi mkutano ule ulikuwa mkubwa wa ajabu, ndio mwanzo wa EAGT hapa. Ninyi wachache walichapa watu kote kule. Mpinzani mmoja sitaki kumtaja jina, hayupo leo, akampigia mkubwa kwamba tumeshiba. Mkubwa akaja na ndege. Nilikuwa nimekaa hapo nje, mkutano hapo naangalia, nikasema ndege hiyo, moyo wangu unakataa, amrike msibishe, mkaribishe mwenyewe. Ndege ikaenda huko, kwenda huko ikafanya mambo yake, yule RPC alikuwepo, akasema mimi namweza sasa, ana kiburi gani? Akaleta majeshi yake, askari wengine wakasimama hapo wawili, wengine wakasimama huko. Yule mtoa ishara akasema usiende kuwapiga watu, katoe bomu la machozi, wote wakakimbia. Nyie wachungaji mtegemee Mungu sana.